First, second, in fact, first and second speaks about knowing God. That word to know in the letter of John is what we call epignosko knowledge, where we speaks about experiential knowledge. It is repeated 39 times. Know God, little children, dear children, know about God. Na ikiwa katika maisha haya as believers, tutapass the test of time, we need to move from the quarters where we hear about God and you begin to desire to know Him personally. Why? Tulisema ya kwamba our circumstances and our situations are not adequate evidence ya kudhihirisha who God is. Tukasema we need to grow and pass knowing God circumstantial, and we know Him personally. We know Him, God who changes not. Na tulisema ya kwamba if you have doubt because of circumstances and situations ambazo unapitia, na mara mingi unajipata uko na shaka kumhusu Mungu, aliwaita watu akawaambia, recently I have heard you speaking about me that I'm not God of covenant. Mimi si Mungu wa agano na mimi si Mungu wa ahadi, kwa sababu ya kile ambacho kimewazingira na kile ambacho mnaona. Like how the society is the norm of the day, whereby mtu anatokea from nowhere anasema sijui wapi hakunanga Mungu. Ni kwa sababu wanamtafuta Mungu katika circumstance na situations, wanamtafuta Mungu kwa watu na yale mambo ambao wanafanya na kile ambacho Mungu huwa anaongea waona haiambatani. Sisi sio wa kwanza. And so God akawaangalia wana wa Israeli akawaambia, kama unataka kunijua basi maybe ukiniangalia kwa watu waweza nikosa, waweza kuwa hauna picha wazi ya kunifahamu. Akasema ya kwamba then arise every morning, look to the setting of the sun, the rising of the sun to the setting of the same. If you can undone, if you can cancel that order, that system, that thing that I ordained from the word go, then you can come back and say God is a liar. God is not a keeper of promise. Unaweza kuja uniambie basi mimi sitimizi ahadi. Hakuachia pale. Awaambia kwamba na sijawaachia pale, go to the day and night. Ukiamka upate mchana ni usiku na usiku ni mchana. Ukiamka upate mchana haijakuja na usiku haijakuwa, basi kuja kwangu uniambie mimi ni Mungu ambaye si wa kweli. Lakini kile ambacho nataka niwaambie, kama mnaamini I am the one who created the heavens and the earth, the heavens system, he ordained it from the word go, na hakuna siku imefeli, then you can rest assured inapokuja kwa ahadi zangu zitakuja kutimia. And you know he told them 70 years in Babylon, then you will be back. To count year 1, year 2, year 10, year 50 to 70, to those people in that situation haikuwa adequate evidence ya kuambia kwamba Mungu yupo. Lakini Mungu hakuwaficha, aliwaambia hamwendi Babiloni muende mkaangamie kule, hapana, enendeni kule and settle there, because after 70 years you can rest assured I will restore you. And true to the word of God, the Bible says when 70 year lapses, God came and restored ambao walikuwa wametawanywa. If in the case of Israelite heading to captivity came to an end and God restored them, and today we read it as a history, we can bank on God. Mwenye alitenda kile hata leo hii anaweza kifanya. And I can assure you, God is a truthful God. Hallelujah. Kindly, ladies and gentlemen, within the next 10 minutes, allow me to introduce the subject.
Kwa 3 days in the lunch hour services, ule muda Mungu atatutwalia the year 2026, our subject is Christ, the image of the invisible God. Christ as the image of the invisible God. Simply, Christ as. Mtu mmoja aliandika na kusema ya kwamba tunapozungumzia kuhusu Christ as the image of the invisible God, aliandika na kusema ya kwamba that, let me find the right words. Aliandika na kusema ya kwamba it's God communique to humanity. Another word for communicate is what we call an official announcement. It is like a press release. So tunapozungumzia Christ the image of the invisible God, huwa tunasema ni ambako God communicated to humanity. It is where God alitoka juu mbinguni ili mfahamu, kataka kusema, okay, you want to know me, basi I have released an official statement. If you see Jesus, that is me. Hallelujah. And you know, many, many are the times in life of men, the battle is the battle of gods. Kila mara katika maisha ya wanadamu, vita ile inakuanga kubwa ni Mungu gani ambaye ni supafu. In fact, many times when Israelites were attempted to worship idols, ni kwa sababu waliangalia mataifa ingine, wakaona wako na miungu yao physical, tangible, wakaona as if it is working for them. Na Mungu mwenye wanafuata, wanaambiwa wamfuate kwa imani. And so it was the battle of gods. Lakini Mungu akaangalia akaona, hai, ikiwa hiki kizazi nimekifanyia a miracle by delivering them with my outstretched arm, nikasababisha Musa nyoka zimeze nyoka za Farao, nikasababisha the Red Sea to give away, nikasababisha wakule mana kila kuchao, nikasababisha nyika wapate maji. I provided for 2.6 million in the wilderness without exhausting the resources of God. By day, he led them by a cloud, and by night, a visible light. And the Bible says one day they worshipped other gods. How about our generation in today? Na Mungu akajua, hey, nikikaa kufanyanga miujiza nikiwa kwa hewa invisibly, then there is a problem. Akajua ili hao watu wasije wakasema ya kwamba wananifuata ili hali sikuja kwao wanione, na wanafikiria huyu Mungu anakaa vipi. Mungu akajua ya kwamba a day is coming whereby nitajigawa as God, nikuje ulimwenguni, nikae na hawa watu, nijue kile ambacho huwa wanakipitia, wanifahamu, kisha niondoke. Simply niwaachie my image, niwaachie, maana ikiwa nimewafanya in my image and likeness, yet they struggle to believe that if I made them in my image and likeness. Lakini watu wanafika mahali wanasema kwamba sijui tulitoka kwa ndugu fulani, ni ndugu fulani. Ikiwa hiyo inawasumbua, na mimi ndiyo nimewaambia ya kwamba I have made them, I have made you in my own image and likeness, yet wanafika mahali and they refute. Ikiwa I'm the source of their existence, ikiwa I am the source ya kule ambako walitoka, yet wanafika mahali wanasema it is as if hakuna Mungu, na ukimuuliza wewe ulitoka wapi, he or she cannot give a clear picture. Then hawa watu basi tuko na taabu. Na hivyo Mungu akapanga akaona, okay, ili mjue nataka nijidhihirishe kwenu jinsi nakaa, Ikiwa kwa kuwaumba hamuamini, ikiwa ukienda kwa kioo ujiangalie hivi huoni my image and likeness, basi nitajituma ulimwenguni nikae na nyie, muone kutenda kwangu, kufanya kwangu kwa mambo, muone jinsi ya kurelate na watu, muone kisha mniamini. And the Bible says then Jesus came. Na tunapozungumzia kuhusu Christ as the image of the invisible God, huwa tunasema ya kwamba it is where God communicated to humanity. It is a press release. It is an official announcement. It is an official statement. Simply, mlikuwa mnaningojea, basi ningojeeni siku fulani. And the Bible says, haimaanishi God from the word go in the Genesis alikuwa anataka kukaa invisible. No. God used patterns. God used prophets. God used typology. Kila mara alikuwa anakuja anasema, oh, mnaonekana mmesahau, let me become as a Passover lamb. Wanajaribu kuconnect this Passover lamb. How does it work? It is a symbol. Anaongea prophecies zinaonekana zimekawia in typology, in patterns, until in shadows, until kile ambacho Mungu all the way alikuwa anawaonyesha the plan of redemption. Anasema basi na muda imefika, kile ambacho nilikuwa najitabiri na kujiongea ndio hiki. Yesu Kristo akaja ulimwenguni. Akaja ulimwenguni. Yaani Mungu akatoka mbinguni, heaven, the invisible God, akaja ulimwenguni. So Christ, the image of the invisible God. If you want to know God, you need to know Christ. If you know Christ, you know God. In fact, Christ is the full revelation of God. In fact, tunapozungumzia kuhusu what we call the subject of Christ, the image of the invisible God, huwa tunasema ya kwamba it carries three words. The first one is the word likeness. Likeness. The second one is representation. And the third one is manifestation. Christ, the image of the invisible God, huwa tunasema it is where God likeness came to man. It is where God representative came to man. It is where manifestation, Christ makes God known to us. It is where God manifested himself. Christ made God known to us. Known to us. Ulikuwa unaulizia Mungu, basi amejileta ndio huyu. Amejileta ndio huyu. And ladies and gentlemen, katika karne hii tuko, if believers tutaishi maisha ya ushindi. Ikiwa believers tutaishi maisha ambao ni ya furaha, hauna budi ila tu uthibitishwe na umuelewe Christ, the image of the invisible God. Na ikiwa ako ndani yako, unlike wenye bado hawajampokea, basi sijui kwa nini hujamfahamu Mungu, how he works, how he likes, how he loves. Sijui kwa nini. You know Jesus alipokuja ulimwenguni, Bible inasema kila mahali popote alipoenda alitenda mema. That is the likeness, that is manifestation, that is representation of God doing good. He healed the sick. He restored the broken. He resurrected the dead.
He opened the eyes of the blind. Tell me one place ambako Yesu alipata pamekuwa pambaya akapaacha vile. Tell me. He became afraid of sinners. He told us to love the enemies and pray for them. Tell me. In fact, when people have disposition ya kusema condemn that one, when Jesus came, alisema ya kwamba ikiwa wewe hujaitenda dhambi kuwa wa kwanza. Akaangalia yule mama akamwambia, have I condemned you? Yule mama akasema hapana, enda na usitende dhambi. That is God in work. That is God in action. Jesus came to counter kile ambacho kilikuwa kwa bongo za wanadamu ambazo waliwekwa na hali na circumstance ambazo waliwekwa na they are disobedient. But God, from the word go, he created Adam and Eve akawaweka kwa Garden of Eden. Ni wapi kulikuja Mungu akaanza kubadilika? Akawa he is a loveful God, akawa ni Mungu wa kuachilia watu wake, akawa si Mungu wa urejesho, akawa si Mungu ambaye anapenda watu. It is because of the disobedience of men. And today we have Christ, yet still we have men ambao huwa wanachukulia Mungu kama Mungu wa chuki, ambaye hapendani, ambaye hapendi kurejesha, ambaye hukemea, ambaye huhukumu. But ladies and gentlemen, you begin to live victorious the day utamjua Christ as the image of the invisible God. If he came in the world, he healed the sick, then you can rest assured God is a healer. Akenaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna ũgima wa mwĩrĩ. If he came in the world and fight all the battles, then you can rest assured God anapendezwa na wewe wakati umeishi maisha ya ushindi. Lakini any other agenda iliwekwa kwetu na circumstance na hali na mahali ambako tulitokea, you only refute it and counter it by understanding God through Christ. Finally, for today, there is this word in the book of 1 John 3 and verses 1 that says, what a manner of love. In fact, the version King James begins by the word behold. What a manner of love that God broadcasted. Other version uses lavished. Other version uses scattered. Without limit. What a manner of love that God broadcasted. He scattered. He lavished love upon us that today we are children of God. Ya kwamba sisi leo hii ni watoto wa Mungu. Ati ni aina gani ya upendo huu? Ulisikia wapi upendo kama huu? Uliona wapi upendo kama huu ambao Bwana Mungu aliutoa pasipo kipimo? That word to broadcast, to lavish, ni kama venye unaweza kuwa na mali nyingi mpaka uachilie watoto wako to lavishness mpaka iwaharibu without limit. Uwape vitu mpaka waende to extreme. There is nothing you can withhold for them because you have it. Now the Bible says that the love God loved us with, he broadcasted to us. And the love simply equals that we are children of God. Ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Simply, Christ came to confirm that we are children of God. Not only children of God, children of God who are loved. Tunapendwa na Bwana. Tunapendwa na Bwana. Lakini kila mara, to counter that thing, we need to come to our senses as believers. Sema ya kwamba mimi napendwa na Mungu, and Christ came to stamp it. Why am I living beneath kile ambacho Mungu amenifanya?
And you begin to interrogate your life. Uanze to recorrect the theology. Uanze kucorrect kile ambacho kiliwekwa kwa bongo yako kuhusu Mungu. Na uanze kumuona as a loving God who cares for you. Who cares for you. And finally, I think I used this example. One day Jesus aliwaangalia watu wakiwa nyikani, in the wilderness. Bible inasema kwamba walikuwa wanamfuata in thousands. In thousands. And the Bible says when Jesus looked unto the cloud, wamama wametoka from different directions, carrying burdens, because here the Messiah in need of bread. Akawaangalia like leo hii, whereby ukiwa na following, you see resources. But Jesus looking unto them, the Bible says he was moved with compassion. He was moved with compassion. And the Bible says the reason why he was moved with compassion, maana Bible inasema aliwaona kama kondoo ambao hawana mchungaji. But today, badala ya sisi ambao stand here be moved with compassion, we enjoy to see kondoo wa Bwana ambao hawana mchungaji, and we are ready to manipulate and to control them. In fact, yesterday nilikuwa najiuliza, if leo hii ikiwa injili hii hakunanga sadaka, hakunanga hiyo offering, naweza preach? Ikiwa hakuna hiyo esteem, ikiwa hakuna hiyo title, yet God entrusted me with the message, will I preach? Nikajiita mkutano, nikaanza kujiuliza maswali mingi. Like Jesus, the Good Shepherd, the Bible says when he saw them, he was moved with compassion. And the Bible says he healed their sick. Akawaponya, akawarehemu, akaona hawa kondoo wanahitaji mwongozo. That is the picture, that is the image of God the Father. Hapendezwi na sisi wakati tunaenda without a sense of direction. No. He is moved. No wonder he sent Jesus and broadcasted his love in action in our lives. He was moved with us. Alituangalia one day tukiwa vipofu, tukiwa tumepotea, tukiwa watu wengine ambao huwa unakuta kwa street, you are moved with compassion and mercy, yet there is nothing you can do about it. Unakutana na ndugu yako ama babako mzazi ama dadako ama rafiki, unamwangalia hivi, unashindwa sasa ataenda wapi. Tulikuwa hivyo, lakini Bible inasema ya kwamba God was moved with compassion. Hakutuacha bure. Alipokuwa moved with compassion, akatufungua macho. Lakini saa hii huwa tunajiangalia, tunaona as if ni sisi tulijifungua macho. Saa hii huwa tunaangalia, tunaona as if ni sisi tulimtafuta Bwana. Lakini wapendwa, yatupasa kujua Christ as the image of the invisible God tell us how we were lost, how we were blind, how we were poor, yet he came for us, and today we are here. We need to reciprocate by loving him back and speaking this gospel to the lost and to the blind to come and see and taste the goodness of God. Hallelujah. Having said that, with that little and much remarks, my prayer to you, Christ as the image of the invisible God, you need to know him. Na ile siku utamjua kama mie, oh Jesus, nakuambia utaishi maisha ingine ambayo ni ya raha, na ijapo yatakuja mabaya ama mazuri, remain because you know God. We shall continue from there tomorrow.
May we pray. Lord Jesus, again we thank you this afternoon. How we bless you, how we adore you. Again, as we remind ourselves the manner of love that you loved us with, that you broadcasted that love by dying on the cross, that today we are your children. I ask you, O God, continue establishing believers today. May your goodness and mercies continue being upon them, O God. I give you the praise for those who follow us on all our online social medias and those who follow us outside these premises. May your goodness and mercies reach them. As they go back, these dear ones, to their daily activities, bless them and keep them. We give you the praise as we make you known to the world that you are our God and our King. We worship you and we adore you. For this is our prayer in Jesus' mighty name. Amen. May God bless you. Thank you. And thank you indeed. Let's meet tomorrow. Asanteni sana.